Kwa hiyo sisi, Mheshimiwa Rais ametuelekeza elimu ni kipaumbele cha muhimu sana kwa watu wetu. Na mimi nataka niwaombe sana NMB, muendelee kutushika mkono, bado tunahitaji sana sana sana. Sasa hivi kesho ninaanza operation kwa shule ambazo haziko wanafunzi hawakai hostel, na niwashukuru sana maafisa elimu wawili, wote ni wageni, huyu mama wa msingi, yule wa sekondari. Na walivyofika tu nikawasikiliza mipango yao na nikaangalia sura zao za kazi. Kwa hiyo wote hao na rekodi zao ni nzuri. Kwa hiyo waliokuwepo wamefanya mazuri sana. Sasa unajua ukikaa kwenye chumba kitanda kinaweza kuwa kinaangalia huko siku zote, akija mwingine unakuta kimeangalia huko. Unauliza mama vipi, anasema huku sipati usingizi, huku nitapata usingizi. Tayari unaona mabadiliko. Kwa hiyo hawa wakija nao wanakuja na mabadiliko mapya. Kwa hiyo ndio maana ya uongozi. Kwa hiyo wamekuja hata hawajamaliza mwezi, lakini wana mipango mizuri sana. Na sisi tumeamua sasa kusaidiana kwamba Mheshimiwa Rais ameleta bilioni 3. Sisi kesho tunatembea na magodoro na dasi. Leo tunaenda kuchukua magodoro zaidi ya 300 mjini. Kwa hiyo tunachotaka ni nini? Wanafunzi wote ambao shule zina hostel lazima wakae hostel, kwa sababu NMB nye itakuwa ni aibu, mmetoa mabati 400 imeenda kwenye shule sijui ya Kisarawe, kesho mnakuta mwakani mnakuta shule ya Kisarawe ina zero. Sasa mnasema huyu DC alikuwa anatupiga kelele, tupeleka mabati ya nini? Si heri tungepelekea mama lishe kule wauzie mwari Kariakoo. Kwa hiyo hiki mlichokitoa kitalipa. Na mimi hapa tumeshakubaliana na maafisa elimu, anaichukua mabati yetu kuanzia diwani, walimu mkuu wa shule, hakikisha tulipopeleka madawati hataki zero. Kama kuna mtu anajua anaenda kuleta zero kwenye shule yake, acha mabati yetu. Hii ni shake before use, ni mkataba. Sisi tumetimiza. Mheshimiwa Rais kwa utendaji wake mzuri, NMB wamekuja kumsupport mambo ya elimu. Kama serikali isingekuwa na ushirikiano mzuri na serikali na taasisi hizi, hao wasingeleta. Na wana maombi mengi. Mimi sio msemaji wa NMB, lakini mimi najua maombi ni mengi mno. Na mimi naomba niwaombe tena mtusaidie madawati na vitanda. Kama kinachonisikitisha ndugu zangu, anashindwa kumnunulia mtoto kitanda au godoro 40,000, lakini ngoma anauza mashamba 800,000 inachezwa ngoma. Kwa sababu kwenye ngoma kuna mtu anaitwa koro mjomba. Huyu ana mama, yani wewe unaweza kuwa yani mfano, wewe mfano sasa umezaa na dasi. Mimi ndo mjomba, huyu ndo mtoto. Wewe huna mamlaka na huyu mtoto, mimi mjomba ndo na mamlaka. Nikisema anachezeshwa anachezeshwa. Yaani mjomba huna sauti, ndo mila zetu, kuna mimi nimeambiwa nizifuate. Kwa hiyo na mimi naishi humo humo. Sasa lazima sasa tuwekee elimu, tuonyeshe umuhimu wa elimu, kwa sababu sasa hivi tunaenda kujenga viwanda hapa.